Naam, mtazamaji wa Maputa TV, huu ni uchambuzi wa Biblia uliofanywa na idara ya wanawake kanisa la TAG Sayuni Mahenje kwa mchungaji Jackson Mwanyesia. Na uchambuzi huu umefanya mwisho wa kipindi basi ikaonekana kuna swala zima la zawadi kwa yule ambaye atakuwa makini katika uingizaji wa vocha. Ilikuwaje? Hebu tutazame na tushuhudie ni kitu gani ambacho walikifanya siku ya leo wanawake. Hii ni Maputa TV, usisahau kusubscribe, like na kucomment ili taarifa zote muhimu ziweze kukufikia kwa wakati.
Nami mtangazaji wako Nuru Halinga, nami leo studio na tarajia kupokea ugeni kutoka katika kanisa la TAG Sayuni Mahenje, wakituonyesha wanawake nini wamejifunza, nini wanatamani washare na wewe, waongee na wewe. Wageni ambao tuliwatarajia wamekwisha kufika mahali hapa. Bila shaka unayo shauku kubwa sana ya kujua wageni wetu wametuletea kitu gani. Kaa kwa kutulia, ufuatane nasi mwanzo hata mwisho wa kipindi hiki kizuri WWK Sayuni TAG Songwe. Sasa studio yetu imekwisha kupendeza, tumetembelewa na wanawake wazuri. Hakika wanawake ni wapongeze, mmependeza sana. Bwana Yesu asifiwe. Mmependeza sana. Lakini moja kwa moja yupo mtazamaji wangu pale anakutazama, yupo msikilizaji wangu anakusikiliza kupitia studio zetu za redio ya Sayuni, lakini wangependa kujua hao wageni waliofika kwenye studio zetu ni watu wa namna gani. Naombeni mjitambulishe kwa majina yenu na mtuambie mmetoka wapi. Karibu, nianze na nani? Ehe, kuna mwenyekiti kumbe. Basi ngoja nianze na mama. Karibu mama.
Asante sana ndugu mtangazaji. Sisi ni wanawake, idara ya wanawake kutoka kanisa la Sayuni. Tumetoka kwa mchungaji Jackson Mwanyesia. Kwa majina yangu naitwa Noela Warioba, ni mwenyekiti wa wanawake Sayuni, lakini pia nimeambatana na wanawake wengine watajitambulisha majina yao. Naomba nianze na huyo ambaye kwa upande wangu wa kushoto.
Karibu, jitambulishe dada.
Asante. Kwa majina ninaitwa Doreen Jovan, ninasali TAG.
Lakini mtazamaji angependa asikie vizuri sauti yako, ajue yule dada ni nani. Karibu tena ujitambulishe.
Asante. Kwa majina ninaitwa Doreen Jovan, ninasali TAG kwa Mchungaji Jackson Mwanyesa.
Asante sana, huyu anaitwa Dolini. Karibu dada mwingine hapa.
Asante, nashukuru. Kwa majina naitwa Samina Mpatana, nasali TAG Sayuni kwa Mchungaji Mwanyesya.
Asante sana. Kumbe tumetembelewa na mtu mzito kabisa, mwenyekiti wa idara ya wanawake kutoka kanisa TAG Sayuni, akiwa ameongozana na wanawake wengine ili kujua kitu gani wanaweza wakatuambia. Mimi sijui, hebu tufuatane nao mwanzo hadi mwisho tujue nini wametuletea. Sasa nianze na kiongozi jamani. Karibu mwenyekiti, utuambie leo hasa mmetuletea mada gani? Karibu.
Asante ndugu mtangazaji, sisi wanawake wa Sayuni tumekuja na mada katika kipindi hiki cha uchambuzi wa Biblia. Tuna mada yetu ambayo inaenda kwa jina linalosema mwanamke ni kwa namna gani ametengeneza au kuharibu jamii, tukitoka kwenye Biblia. Pia sisi tunao wanawake ambao tumewaangalia kama mfano. Tumeangalia wanawake mbalimbali na wanawake ambao nimeambatana nao watasema zaidi kuhusu wanawake ambao wamewaangalia, jinsi ambavyo wameleta madhara kwenye jamii na jinsi ambavyo pia wameweza kuleta faida kubwa kwenye jamii. Na pia katika kuangalia wanawake, mimi mwenyewe namwangalia Sara. Sara ni mwanamke ambaye ameleta faida kubwa sana kwa sababu alifanyika kuwa mama wa mataifa mengi. Na sisi wote tumekuwa uzao wa Ibrahim kwa sababu ya Isaka. Lakini Sara alileta uharibifu mkubwa sana duniani. Amesababisha vita ya Palestina na Israel, mpaka leo vita ya Hamas haijaisha. Tunaangalia habari za Sara moja kwa moja. Mtazamaji, unaweza kufungua Biblia yako, kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 16. Kwenye ule mlango wa 16 utaona ni jinsi gani Sara alivyoweza kuleta madhara. Aliona ni jambo la kawaida kwa kipindi alichokuwa akipita. Sara alimshauri mume wake Ibrahimu aingie kwa mjakazi wake na kujipatia mtoto ambaye ni Ishmaeli. Na Ishmaeli ndio chimbuko la Waislamu wote duniani. Ukisoma katika vitabu vya historia utakiona jambo hili. Ndugu mtangazaji, tatizo lile la Hajiri Imekuwa ni changamoto kubwa sana na imesababisha mpaka leo Israeli imekuwa na vita kubwa na Palestina, na wanachogombania ni uzao wa Isaka na uzao wa Ishmaeli. Kwa kama Sara asingeenda tofauti, yawezekana leo Israeli na Palestina wangekaa meza moja.
Hivi
Lakini Sara huyu huyu tunamuona kwamba amefanyika pia ni faida kubwa kwetu, kwa sababu pasipo Sara uzao wa Ibrahim leo tusingekuwepo.
ndio.
Amefanyika kuwa mama wa mataifa mengi, hata sisi tumetoka kwake, na nadhani hata wokovu tusingeupata.
Ndio.
Kwa hiyo pia nimeambatana na wanawake hawa nao watasema, lakini pia habari za Sara kuhusu Isaka, ndugu mtazamaji, utazipata katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18. Utajisomea pale, utaona namna ambavyo Mungu alimbariki Sara na jinsi ambavyo malaika walimtamkia na maneno yale yakatimia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia nimeambatana na wanawake kutoka Sayuni, niko na Dorini, lakini pia niko na Samina. Ila wakati huu nitamkaribisha Samina, naye atasema kidogo kile ambacho amekiandaa.
Asante sana, asante sana ndugu mwenyekiti. Nadhani mpenzi mtazamaji unaendelea kupata vitu. Ametoa mfano mmoja wa mwanamke anaitwa Sara kutoka kwenye Biblia. Nini alifanya, nini kilitokea? Umeona huyu mwanamke ameleta kitu gani katika ulimwengu? Kizuri ni kipi na kibaya ni kipi? Lakini baki hata mwisho ujue nini kinafuata. Mambo mazuri yanaendelea. Karibu sana madam. Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa upande wangu mimi nitaelezea mwanamke negative katika Biblia ambaye ni Safira.
Amina Safira.
Safira mumewe alikuwa ameuza mali naye alijua, wakaficha sehemu ya fungu na kupeleka mbele za mitume, lakini kumbe haikuwa ni sawa mbele za Mungu. Baadaye wakawa wameambiwa ni kosa kubwa kumkosea nani? Roho Mtakatifu, kutokana na kukosea kuficha fungu sehemu ya 10. Adhabu yao kwa kipindi hicho ilikuwa ni kifo, ambacho Anania mumewe alifariki, pia mkewe adhabu yake ilikuwa ni kifo. Katika ulimwengu wa sasa nataka kuongelea nini? Nataka kuongelea kwamba fungu la 10 ni kitu cha muhimu katika maisha yetu ya kila siku. Inaleta baraka na vitu vingi pia. Ambacho nataka kusema kitu kingine, kutokana na kutoa fungu la 10, hata pia Mungu mwenyewe hawezi kuruhusu baraka zitiririke kwako, kwa sababu unakuwa umeenda kinyume, hujamtolea Mungu sawasawa na mapenzi yake.
Amina.
Na katika mwanamke nilikuwa nataka kushauri pale, ukiangalia Anania yeye alifanya vile, mke wake alijua. Ina maana si vizuri mwanamke ukajua kwamba mume wangu kafanya kitu fulani, inabidi atoe fungu la 10, na wewe ukakalia kimya. Inabidi wenda umshauri au uongelee kwa utaratibu kwamba mume wangu, hii sehemu ya fungu la 10 tumpelekee Mungu.
Ndio. Ushauri.
Kwa hiyo ninachoweza kuhamasisha wanawake wa sasa hivi, tuendelee kumtolea Mungu fungu la 10, tusiache, tukihamasisha na waume zetu pia. Asante, nashukuru.
Asante sana. Ameongea kitu kizuri sana huyu mwanamke, hasa kwa habari ya utoaji. Nadhani mwanamke unayenitazama kuna kitu umekipata. Sitaki kurudia amesema nini. Umekiona, umesikia. Shika, tenda, ishi. Tunaendelea. Mambo ni mazuri kwenye studio zetu, usibanduke kwenye TV yako au redio yako. Endelea kufuatana nasi. Lakini yupo mwanamke mwingine hapa, naomba nimpatie maiki naye tujifunze kutoka kwake, anatuletea mtu gani kutoka kwenye Biblia na alifanya nini. Karibu binti.
Asante ndugu watazamaji, ningependa kumwelezea mwanamke ambaye ninajifunza kwake.
Huwezi ukachukua full ya simu ya kusheki kama unayumba.
Mwanamke huyu ni mwanamke wa Mithali 31 mstari wa 10 hadi wa 30. Mwanamke huyu anaonekana kuwa mke mwema, kuwa mama bora, anayetunza familia yake, anashona nguo pamoja na kazi nyingine nyingi anazozifanya bila kuchoka. Kwa mwanamke huyu najifunza kwamba ni mwanamke ambaye sio mchoyo, ni mwanamke ambaye anampa faraja mume wake, ni mwanamke ambaye anaamka mapema wakati wengine wamelala.
Ndio.
Anaamini kwamba hawezi kuwa mwanamke bora bila kuamka mapema na kutengeneza mahusiano mazuri na Mungu.
Shika hiyo.
Lakini pia anatengeneza ratiba zake ambazo atazifanya kwa siku nzima. Kama mwanamke tumekuwa ni watu ambao tukifanya mambo mengi bila kuyamaliza. Nilichojifunza kwa mwanamke huyu ni kwamba anakuwa na ratiba maalum ambayo anaifuata. Kabla ya kuanza kitu kingine, anafanya kimoja na kukikamilisha.
Kwa mwanamke huyu pia nimejifunza kwamba sisi tuwe tunawanyoshea mikono wale wahitaji, kwa maana neno linasema ibada njema ni kuwapa wale wafungwa na wahitaji. Hayo ndio niliyojifunza kwa mwanamke huyu. Asante.
Mimi nikiwa kama mmoja wa wanawake naondoa sasa utangazaji. Kwa kweli kuna kitu nimekipata. Wewe mwanamke unayenisikiliza, unayetutazama muda huu, nadhani kuna kitu umekiona. Ni binti ametupa maneno. Wanawake tuna mambo mengi tunayakamilisha. Je, unavyoanza siku unakurupuka kupu, unaanza hili, hujamaliza, unaenda hapa, hujakamilisha, hujafanya tathmini, umefikia wapi, unaenda na lingine. Tujifunze kupitia hawa wanawake wazuri wa TAG Sayuni kwa Mchungaji Mwanyesya, wametuletea vitu vizuri sana. Lakini kwa kuhitimisha, tumebakiwa na mambo mawili. Nitatoa nafasi kwa mwenyekiti atupe sasa funzo zima la haya yote ambayo wamezungumza mahali hapa, ili mimi mwanamke nipone na wewe unayetazama upone. Lakini baada ya hapo nikupe tu neno kwamba ipo zawadi siku ya leo itatolewa na studio zetu za Sayuni. Kwa hiyo kaa mkao wa kula, kaa mkao wa kujishindia. Mambo ni mazuri, mambo ni mbashara. Karibu sana mwenyekiti, uweze kuhitimisha somo letu hapa. Utupe sasa ujumbe wa jumla haya yote ambayo tumejifunza na ushauri wa jumla kwa wale wasikilizaji na watazamaji wetu wanaotutazama. Karibu.
Ndugu mtangazaji, sisi wanawake wa Sayuni kama tulivyokwisha kuzungumza hapo awali, lengo kubwa la safari yetu ilikuwa ni kuja kuongea na watazamaji kwa habari kwamba mwanamke ni mtu muhimu sana katika jamii. Mwanamke ni kiungo. Kama mwanamke asiposimama katika nafasi yake, basi anaweza kuleta madhara makubwa sana katika jamii. Yapo hata matukio mengi tunayoona kwenye jamii ambao hata hayajaandikwa humu kwenye Biblia, lakini pia wapo wanawake wengine wengi ambao wameandikwa na hatujawazungumza. Tumeona madhara, lakini pia tumeona namna ambavyo wameweza kutengeneza kwenye jamii. Pia ukiangalia hata mwanamke Abigaili aliweza kutengeneza na kuficha uovu wa mume wake. Kwa hiyo sisi wanawake wa leo, ninachowasihi tu, sisi kama wanawake wa Sayuni tunawasihi kwamba mkae na Bwana na mkae katika nafasi zenu.
Amen. Asante sana kwa kuhitimisha vizuri. Shika yale yaliyo mema. Sasa kama nilivyokuahidi, kipindi chetu cha mjadala wa uchambuzi wa Biblia kimeishia hapa, lakini kimeambatana na zawadi. Sasa naomba uwashe simu yako pale ulipo, alafu mimi nitakupa zawadi ya vocha. Lakini mjanja kuwahi. Mjanja kuwahi. Yule atakayewahi kuandika zile namba za vocha atakazokuwa na sija kutokea studio atajishindia vocha ya Airtel, atajishindia vocha ya Vodacom, atajishindia vocha ya Halotel pamoja na Yas ambayo ilikuwa Tigo, sasa ni Yas. Una furaha na unayo shauku, ninapata ninakosa, mimi nikwambie kuwa mjanja. Nianze na mtandao gani? Kwa sababu ninao wageni, tushauriane. Wageni wangu wazuri, nianze na mwenyekiti. Atufungulie mwenyekiti, sijui ameshika vocha ya mtandao gani. Na mwenyekiti, nikuombe, watazamaji wangu wanajua menyu kabisa ile ya kwanza na unapoingiza vocha kwenye kila mtandao. Kwa hiyo usimtajie, ndio maana nimekwambia mjanja atawahi. Sasa mimi nikukaribishe, utasimama au nisikusumbue ukaili tuweze kupata picha nzuri.
Ondoka, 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 ondoka.
Utakaa utasema unatupa zawadi ya mtandao gani. Baada ya hapo utataja namba.
Usinitikise.
Yule atakayewahi atanyosha mkono. Sasa kwa sababu wengine hatuonani, utatumia hata message kwenye 0766606035. Tutaweza kujua mshindi wote ametokea Mwanza, Dar es Salaam, Kigoma au Singida au Songwe.
Achia kiti.
Utakwenda kujishindia vocha. Kaa tayari. Karibu mwenyekiti, umeshika zawadi ya mtandao gani?
Asante ndugu mtangazaji, nina vocha ya Airtel. Nitasoma namba
Naomba utulie kwanza kidogo, tumpe muda asije akatulaumu. Atakuwa ameshaandika tayari ile menyu ya kwanza nayo unapoingiza vocha ya Airtel.
230055866400054.
Haya sasa nipate message. Nani ameshinda?
Vocha yetu inanirudia mimi. Na kuna mtu amepata? Ametokea mkoa gani? Kuna mtu amenitumia ujumbe wangu hapa. Anaitwa Amina kutokea Dar es Salaam, ameipata hiyo vocha. Asante sana Amina. Hongera sana, hongera sana. Nadhani na wewe unayenitazama uliokosa utapata nyingine. Ongeza bidii, ongeza bidii. Sasa tuende zawadi ya pili. Asante mwenyekiti, zawadi yangu imeenda vizuri. Tumfuate binti hapa, tuambie umeshika vocha ya mtandao gani, alafu utapozi kidogo ili uandike menu, usiwaharakishe, alafu utataja janja kuwahi atawahi. Karibu.
Asante.
Ongeza sauti kidogo, msikilizaji asije akashindwa kupata zawadi.
Nina vocha ya Halotel
Karibu usome.
58 36 72 70 08 71 8.
Haya sasa. Mimi yangu macho tu. Nipata. Naomba kwanza nisome ujumbe, naona imefika. Tuone kwanza. Napata ujumbe hapa kutoka kwa Rugano Mwanyeshi. Aya. Tena huyu yuko Songwe hapa hapa amewahi jamani. Hongera sana Rugano popote pale ulipo, naendelea kutufuatilia. Kama unaweza ukajishindia vocha nyingine, vocha nyingine. Jamani, Airtel imepita, Halotel imepita. Sasa wewe uliyekosa, pambania hizi mbili. Aisee, usiondoke bila kupata zawadi. Karibu sana dada, umeshika vocha ya mtandao gani?
Vodacom.
Jamani, mtandao wa Vodacom, Vodacom, Vodacom. Pozi kidogo, tusimharakishe msikilizaji asije akaacha kutufuatilia kipindi chetu. Nataka apate kama inavyotakiwa. Haya, Vodacom, bila shaka umeandika menu. Anza kutaja dada.
3 9 3 7 1 9 7 4 8 3 5 2 8 5 3.
Haya, mimi yangu macho napitia hapa ujumbe wangu. Jamani, nimefurahi sana. Kuna binti, mabinti wanaonekana wapo spidi. Huyu ni binti wa pili anapata. Kwanza alikuwa anaitwa Amina. Sasa anaitwa Tumaini Jackson, ametokea Dodoma. Amepata vocha ya Vodacom. Hongera sana Tumaini, popote pale ulipo. Endelea kuperuzi internet, wapige marafiki, ndugu jamaa na majirani, kuambia nimepata zawadi. Hongera sana. Sasa mimi napiga mambo ya Yas. Mimi nafanya kitu cha Yas. Mix by Yas. Inaitwa Tigo Express Yourself. Sasa ni Yas. Nitakwenda kutaja, bila shaka umeshaandika menu na kuwa makini, naweza nikataja kwa namna tofauti kidogo. Kwa hiyo kuwa makini. Nitaanza 2 5 4 4 3 1 1 3 3 6 7 9 1 6 0 2 8 3 4 5 6 7 8 9 10. Natamani kuona mshindi anatuma message hapa. Nimegundua watazamaji wangu hamjui namba ya vocha ina namba ngapi. Wamejisahau. Ilitakiwa ujue zimeshatimia ile idadi ya vocha, unapiga leli unajishindia. Sasa hivi hadi sijui niondoke nayo mimi. Ngoja kwanza nipitie maoni ya watazamaji. Nia yangu ilikuwa nataka nikupime kama wewe ni mpenzi wa Tigo Yas. Unajua vocha ya Yas ina namba ngapi? Ungehesabu zilipofika, ungepiga, ungemaliza. Ngoja nipitie ujumbe na maoni kwanza ya wadhamini na wasikilizaji na watazamaji. Kuna mmoja anaitwa Jonathan kutokea Singida anakuambia, "Madam, naomba urudie, nilikosea kidogo." Pole sana Yona. Hapa kuna mwingine anaitwa Raymond ananiambia, "Madam, rudia kidogo." Sawa, nitarudia. Hapa kuna mwingine anaitwa Peter Nsenye MC Maputa ananiambia, "Dada, hapana, naomba rudia kidogo." Lakini hapa kuna Neema Amani Nzone ananiomba kurudia. Kweli hapa nimewaweza watazamaji. Lakini hapa kuna mwingine tena anaitwa Mama Eliza. Mama Eliza ametokea wapi? Huyu mtu wa Maenje ananiambia naomba rudia kidogo hiyo vocha. Sasa kwa sababu mimi nawapenda wasikilizaji wangu na watazamaji, ninakwenda kurudia nyota 104 na kutajia kabisa leli. Ninaanza sasa.
Ni Tigo, ni Tigo, ni Tigo hii na ndo ya mwisho. Tonge la mwisho inakoba mboga 2 5 4 4, Vingereza sasa. 3 1 3 1 3 3 6 7 9 1 6 0. Narudia kwa sababu ni zawadi ya mwisho, sitaki ukose. 2 5 4 4 3 1 1 3 3
6 7 9 1 6 0. Basi naendelea kufuatilia ujumbe wangu mahali hapa. Naona kuna mtu huyu Tumaini, huyu Tumaini Jackson ameweza kupata tena, amejishindia vocha nyingine ya Tigo. Sasa kwa heshima, naomba dini wangu tusimame tukiwashukuru sana watazamaji wote ambao mmekuwa pamoja nasi kwenye kipindi kizuri na zawadi zetu umepata, ikiwa ni ishara kuonyesha kwamba tunawapenda sana. Msiache kufuatilia kusikiliza taarifa mubashara kutoka redio zetu za Sayuni na TV yetu ya Sayuni TV kutoka kwa mchungaji